Tukio la ajali ya gari kuacha njia na kupinduka na kusababisha kifo na uharibifu kwa gari lenyewe. Kwamba mnamo tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka huu 2023 majira ya usiku huko katika eneo la Mkambarani, kata ya Kinguruila, wilaya ya na mkoa wa Morogoro, kwenye barabara hii inayotoka Dar es Salaam kuja Morogoro, gari lenye namba za usajili T 204 DNX aina ya Toyota IST. Hii ilikuwa inatokea upande wa Morogoro kuelekea Mkambarani, ikiendeshwa na dereva aliyefahamika kwa jina la Emmanuel Victor Hamza, ana umri wa miaka 41. Yeye huyu ni mfanyakazi wa Abood Media, yani mwandishi wa habari, na ni mkazi wa Mkambarani. Kwa hiyo alikuwa mwenyewe kwenye gari. Wakati anaendesha gari hilo liliweza kuacha njia umbali wa zaidi ya mita 100 kutoka barabara kuu na kisha kupinduka, kubiringita na kusababisha kifo chake mwenyewe dereva kwenye eneo hilo la ajali. Kwa sasa mwili wa marehemu umehifadhiwa pale hospitalini kwa ajili ya shughuli zingine za kiuchunguzi. Lakini chanzo cha ajali, baada ya kuwa tumekagua eneo la ajali pale, tunaona kwamba ni mwendo kasi ambao ulipelekea kushindwa kulimudu gari na kuacha njia na kupinduka umbali ambao nimeusema mita 100. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa madereva kuzingatia sheria za usalama barabarani wanapokuwa wanaendesha vyombo vya moto hivi, kwa sababu tukishindwa kuzingatia tu madhara yake yanakuwa ni makubwa kama hivi. Kwa hiyo jeshi la polisi pia, kwa sababu sisi ni wadau wa au waandishi wa habari ni wenzetu, labda kwa niaba ya mkuu wa jeshi la polisi na kwa niaba ya jeshi la polisi mkoa wa Morogoro, napenda kutoa tu pole kwa ndugu na jamaa marafiki wa marehemu ambaye amepoteza maisha, na kwa uongozi wa Abood Media na chama cha waandishi wa habari mkoani Morogoro.
Kwanza nasikitika kupotelewa na kijana wangu anaitwa Ima ambaye alikuwa kwenye kituo changu cha television na radio baada ya kupata ajali leo asubuhi. Ima jana mpaka jioni tulikuwa wote kwenye kikao tukijadili masuala mbalimbali ya maendeleo ya kituo. Baadaye tukakutana tena mara ya pili, akinieleza kuwa mkewe amejifungua, lakini amejifungua kwa operation, kwa hiyo anawahi hospitali. Basi kutoka pale leo asubuhi ndio nimepata taarifa kuwa amepata ajali na amefariki. Kwa kweli inasikitisha, lakini ni kazi ya Mungu na mipango ya Mungu alishaipanga. Lakini Ima alikuwa ni kijana mmoja kwa muda mrefu kwa kwangu, ni mchapakazi mzuri na alikuwa hachoki, na kila wakati alikuwa anabuni vitu vipya vya kufanya kama mwandishi wa habari. Mimi niseme nimepoteza kijana mmoja ambaye alishakuwa katika kikao cha jana, alikuwa na mipango mingi sana ya mwaka huu, lakini Mungu tu hakupenda. Lakini mipango yake tuliichukua na tutaichukua, tutaifanyia kazi. Lakini Ima,
Pengine kwetu sisi waandishi ambao tumebaki, wafanyakazi wenzake na sisi ambao tumekuwa tukifanya naye kazi kwa karibu sana, pengine nini hasa ambacho unaweza ukawaambia wenzake?
mimi nawasi waandishi wengine, kwa kweli Ima ni mfano kwa waandishi wengine. Kwa kitu ambacho nachokimuona sana mimi ni alikuwa anaipenda ile taaluma yenyewe. Alikuwa anaifanya kazi ile kila wakati, kwa maana yuko active kwa kazi ile, kwa kujituma, sio kungoja kutumwa. Na alikuwa anapenda sana masuala ya michezo, na kila wakati alikuwa na up to date za michezo. Kwa hiyo mimi naona kwa mimi nilivyoona kazi za Ima anavyofanya, ningeomba walikuwa karibu naye wanamfahamu jinsi alivyokuwa anafanya kazi, waige yale mazuri alikuwa akiyafanya kama mwandishi wa habari.
Asante.
Pokea taarifa hii kwa masikitiko makubwa sana, Sana sana, kwa sababu mtu ambaye umempata umauti si kwa ugonjwa, lakini mpaka jana saa 11 tulikuwa naye na tulikuwa tuna mipango naye mingi, lakini kazi ya Mungu haina makosa, ametoa kiumbe chake. Lakini nini wasifu wa Ima alipokuwa kazini? Kwanza alikuwa mtu anaipenda kazi yake na taaluma yake ya uandishi wa habari. Alikuwa mcheshi na alikuwa mchapakazi kweli kweli, hasa katika tasnia ya michezo. Lakini mbali ya hapo, alikuwa ni kiungo kikubwa sana kati ya Abood Media pamoja na taasisi zingine za umma kwenye NGO, kwenye taasisi za kijamii, hata kwenye majeshi yetu. Alikuwa mtu ambaye anajichanganya na kila mtu. Kwa hiyo tumempoteza mtu ambaye kwa kweli pengo lake tuwe kuweza kuzibika kwa haraka haraka ni vigumu sana, kwa sababu ni mtu ambaye kwa kweli alikuwa mcheshi, mchapa kazi, lakini alikuwa anampenda kila mtu na hajawahi kugombana na mtu yoyote katika maisha yote ambaye sisi tumekaa naye pale ofisini. Kwa hiyo tumepokea kwa masikitiko sana, lakini nini cha kufanya? Tunaomba familia pamoja na ndugu wachukulie msiba huu ni sehemu tu ya maisha. Kikubwa ni kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ili roho yake aweze kuipokea kwa amani na amlaze mahala pema peponi.